Si kuamshwa, ni kuamuka na kuoga na kwenda nyumbani mwa Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu ndani yako umeelewa ni nani amekuita, ni nani amekuchagua, ni nani amekwambia ukae na yeye. Bwana asifiwe sana. Na hapa siku tutakayeacha delay, sema delay. Ambia mwenzako delay. Siku tutakayeacha delay, delay, tuache delay hivi, kuna mambo makubwa itaonekana. Kuna mambo makubwa itaonekana hapa amba. Na mambo ile mtaona, mtasema kanisa hii imeomba Illuminati. Na sio Illuminati, ni Mungu atakuwa amekuja ainue watu wake. Amen. Wakati nilikuwa mlimani, Mungu akaniambia tukubali kushikana mikono katika hii kanisa, na tuwe watu wa kuhurumiana, na watu wa kusameana, na watu wa kubebania wenzetu mizigo. Na tunapokuwa hivyo, na tuwe watu wa kuenda mlimani na kuombea wengine kwa wengine, kuna kitu tumezuia, na sisi ndio tutajifungulia kwa sababu ya hiyo maombi. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ukae ukijua ya kwamba wewe Mungu amekuweka hapo akiwa na kusudi juu yangu ama juu ya mwingine. Haleluya. Amen. Ukijua ni nani amekuita, hautakuwa ukikumbushwa kesho ni Sunday. Wewe mwenyewe ndio utakuwa na kesho ni Sunday, wacha nitayarishe watoto wangu, kesho tuende nyumbani mwa Bwana. Praise the Lord. Amen. Katika kitabu ya Timotheo wa pili, nisomee Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2:24 and 25.
Nasoma Timotheo wa pili, mlango wa pili mstari wa 24 na 25. Tena haipasi mtu wa Bwana kuwa mgomvi, bali
Tena rudia.
Tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi.
Tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa nini? Mgomvi. Mtumwa wa Bwana, wewe ni mtumwa wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Haipasi kuwa mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Mtu wa kugombana kila saa. Umekosa ni kugombana. Kazi imeharibika ni kugombana. Ukikosewa na mtu ni kumgombana. Biblia inasema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, si wakati wako wa kugombana.
Bali kuwa mwanana kwa watu wote.
Bali kuwa mwanana kwa watu wote. Wewe ukiwa ni mtume wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu, wafaa uwe mwanana kwa watu wote. Si kuchagua watu wale utakuwa wanana kwao, na si kuchagua kundi lako lilo utakuwa ukienda nao, na si kuchagua wale ambao unaona hao ndio kampuni yangu. Mtu ambaye ameitwa na Kristo na mtume wa Mungu anakuwa wanana kwa watu wote, kwa wale wako chini, kwa wale wako juu, kwa wale wapendeki, kwa wale wanapendeka. Kwa hivyo uwe mtu mwanana kwa kila mmoja katika huduma hii.
Awezaye kufundisha.
Na mtu ambaye anaweza fundisha. Mtu anaweza fundisha youth kama hii. Akiwa wewe ni mwana wa Mungu na ni mtume wa Mungu, unavaa mtoto kama huyu muyuthi yako hapa, akiwa ni madamu kama huyu, ndugu kama huyu, Biblia inakwambia kwamba uwe mtu wa kufundisha. Ukiona nenda hivi, mwambie haiendi hivyo. Mungu hataki namna hii, Mungu anataka namna hii. Na uwe mtu ambaye wa kuambia mtu ukweli. Si kujipendekeza na maneno ya uongo. Si kupendezeka ndio akupende, unamwambia mambo ya uongo ama unamfurahisha. Kuwa rafiki mzuri, kwa sababu dunia tunakuwa na marafiki watatu na ni wanne. Rafiki ambaye huyu anaweza kukusaidia.
Na ule rafiki anakupenda kabisa ni ule rafiki anakuambiaga ukweli, ukasirike ama usikasirike, na amekutoa kwa ukweli, amekwambia ukweli. Mwathani arogocwo. Huyo ndio rafiki wa ukweli. Lakini kuna marafiki wengine wataki ukasirike, wataki ukasirike, wanakwambia tukienda kupatia, wanakwambia uko sawa. Akikukuta unafanya dhambi anakwambia yes, kwa sababu hataki ukasirike. Huyo sio rafiki wako. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuwe watu wa kujua kufundisha, tuambie watu ukweli, tuambie watu mambo ile Mungu anataka, tuambie watu dunia inaisha na Mungu anataka watu watakatifu na watu wako na usafi wa kiroho na wa kimwili. Na tena mtu mvumilivu. Sikiza, mtu wa Mungu, mteule wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, unafaa uwe mvumilivu. Sikusemanga ni mimi nimetemwa, ni niĩ ngũtemagwo ma ũmũthĩ bishop andemete, oi Ngai ndigathiĩ Sunday. Shaitani ashindwe. Biblia imekataa, imesema uwe mtu mvumilivu. Akiwa wewe umeitwa na Mungu na wewe ni mtumishi, wewe ni mtu anajua kule anaenda, kuwa mvumilivu. Kanisa ikiisha watu, vumilia. Mchungaji akitukana watu, vumilia. Akiwa mchungaji wako ni wa kupiga kelele, wacha, vumilia. Hiyo kelele vumilia kabisa mpaka Yesu akuje. Tauga amen. Sema amen. Mtu mvumilivu, nyumba ikifungwa hakuna mtu atajua. Mtu akifungiwa nyumba hakuna mtu ataambia. Ataambia rafiki wake Yesu. Anaenda mlimani, anapiga magoti, anaambia Mungu, tazama Baba, nyumba yangu imefungwa, nipe pesa nikaweza kufunguliwa. Mtu mvumilivu kwa mambo, uvumilivu kwa mambo. Ukikosa pesa hautachukia Mungu. Akiwa hujakula usiku hautaacha kulaani. Shetani ashindwe. Mtu wa Mungu alaani. Leo kikupatikana sema asante. Ukikosa kesho vumilia, kesho utapata. Unaweza pata leo, kesho ukose, kesho kutwa upate. Kwa hivyo mtu wa Mungu anafaa mtu mvumilivu. Mwera mvumilivu. Mwera mvumilivu. Anawafutwa wera, vumilia. Ukitukana na bosi, vumilia. Amen. Ukikosa pesa, vumilia. Ukiona mume wako amekutenga, vumilia. Ukiambiwa na watu huko sio kwako, ulitupa laini, vumilia. Haleluya. Hivyo ndivyo Mkristo ule mzuri anatakikana, mtu wa kuvumilia maneno, kuvumilia ndoa, kuvumilia kanisani, kuvumilia mchungaji wako, kuvumilia sister zako, kuvumilia ndugu zako, kuvumilia wazazi wako. Mtu mvumilivu kwa kila njia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wale waliovumilia mpaka dakika ya mwisho ndio wataona taji ya uzima milele. Wale wavumilia si wale watafungiwa nyumba watoke kwa Mungu. Hao si wa kuvumilia na hao si wa Mungu. Ni huyu akifungiwa nyumba anajua ona Paulo alisema ona ngikorwo gukua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani. Ĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho.
Akamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Bwana asifiwe sana. Kanisa kakiwa kako na vita, mtu wa kuvumilia, si wa kutoroka. Si mtu akikuta kanisa kameacha kupigana kama kale kanaitagwa ka jibu ya mahora na ila sadaka. Kaidi jibu ya mahora na ila sadaka. Si kanisa kakiacha kupigana na wewe unakimbia, vumilia. Wale wanapigana waambie ndugu, ndugu, vumilieni kwa Yesu. Haleluya. Si kutoroka. Mtu wa Mungu anataka mtu mvumilivu. Maana kanisa kagia mseme vumilia. Kanisa likiacha kuisha, vumilia. Baki na mchungaji wako mkiwa ngapi? Wawili. Yesu atafanya nini? Atakuja. Praise God. Praise God. Mungu Wavumilivu. Youth vumilivu. Ukishika D ukiwa kwa mwanu, vumilia, usiseme hiyo ndiko thoma. Niĩ ngwatĩte D nitho. Vumilia kwa hiyo D. Ukisoma uende usome D minor, vumilia. Haleluya. Si kutoka shule youth na kusema masomo imekushinda, usishindwe. Hata kiwa utatoka na yeye. No, don't worry. Hiyo ndio Mungu alikuwa amepanga. Kwa hivyo usitoke kanisa, kuwa Mkristo muyuthi amevumilia. Hata kiwa upate subject zote, vumilia. Hata kiwa mwalimu anakuchukia, vumilia. Kwa sababu hata wakati nilikuwa ninasoma mimi, kuna mwalimu alikuwa ananichukia. Ajitaka Mrs. Keyumagere. Tondu nani nare mũndũ wa gũthuguma cukuru, nilikuwa nasimama shule hivi na kojoa yote inaisha. Pastor Mlevi anajua. Nilikuwa nanuka makojoa kila saa shule. Sasa mwalimu akaniita jina, Mrs. Keyumagere. Alikuwa ananichukia. Nikaenda nikamwambia baba yangu, baba yangu pastor fulani ananichukia. Eta watu mwalimu Osupi Pastor Mlevi. Eta Mr. Joka. Kale Musili. Mr. Joka. Mr. Joka alikuwa ananichukia. Kila mtoto akikuja mgeni na huyu msichana anaitwa Mrs. Keyumagere. Sasa mimi nilikuwa ananichukia vibaya, lakini nilivumilia tu. Hata akiwa ananichukia, hata akiwa alikuwa ananidharau, hata akiwa alikuwa anaona mimi ni Mrs. Keyumagere, nilivumilia Keyumagere. Bwana asifiwe sana. Tauga amen. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie vumilia. Ona magwita marietwa omereria. Bwana asifiwe. Ona magwita maritwa mariko omereria. Ona magwita kirimo omereria. Ona magwita irwaya omereria. Ona magwita ndaimono omereria. Kuwa amen. Na wona womereria. Wagitagwo maritwa macio. Unaitwa majina hiyo, unaitwa mingi. Utaona Mungu. Utaona nini? Utaona nini? Mungu wako anajua you are a very good boy or a very good girl. I'm a very good man. I'm a very good woman. Ngai akĩoya ũguo. Kwani watu wakiniita Mrs. Keyumagere, Ngai anjĩtaga atĩa? My daughter, I love you. Hata kuna kojoa, I love you. Oh my son, I love you. Sawa? I love you. Praise the Lord. Duga amen. Duga amen. Duga amen. Usijali ni mambo ile unapitia dunia hii, kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu. Kwa hiyo maneno unapitia, kwa hiyo mambo unasononekea, kwa hiyo mambo wanakusomea, kwa hiyo mambo wanakuonea wewe si wa maana. Siku moja maana tu vile watu wanakujua hapa wewe ni Mrs. Keyumagere, mbinguni unajulikana you are a servant of God. Wanakuwa nukamba thugumo. Don't worry. Ngai akwewe nduka. Andu magigwita no thugumaga magwitagwo nĩ Ngai atia? Ndungata. Ngai ndoĩ mathugumo. Uga amen. Uga amen. Ngai ndoĩ kana thuguma. Yes. Oĩ wĩ ndu. Servant of
God. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye,
Na anawaonya, ni Paulo alikuwa anasema. Na anawaonya kwa upole wale wanashindanaga na mimi nikiwa mchungaji wenu ninawaonya kwa upole, tafadhali watoto wangu, mvumilie kwa upole wa Mungu. Natakiwa watu wanashindana na nyinyi, watu wanawapiga vita, watu wanawaendea, watu wanawachafulia jina, watu wanaenda wakiongea maneno yenu. Vumilieni kwa Yesu, utaona Mungu katika maisha yenu. Mvumilie upata mbivu.
ili kama ikiwezekana, Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Na ni vizuri sana katikati ya mambo ya kuwa na shida, mahangaiko na mateso na kuonewa mambo mabaya, ni vizuri wa mtu ambaye wa kuomba na kurekebisha na kusimama imara katika utakatifu wako. Tawa amen. Na leo ninafikiri tumeokoka, si ndio? Leo tumefanya nini? Tumerudia Mungu. Nilisikia sisi zote kutoka pale kwa madhabahu tumeanguka.
Lakini leo tumerudia Mungu. Si ndio? Si tumerudia Mungu? Biblia inasema ya kwamba afadhali wale wamefunikiwa dhambi sawa ionekani tena. Baba, si umetufunikia dhambi sawa nani? Tumefunikiwa. Sasa kile kitafanyika ni kusimama kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Tuka amen. Uvumilivu. Haleluya. Kuna wakati kulikuwa watu wamesasa sana kusema watu watakatwa vichwa, watakatwa vichwa. Sasa wakulima wengine wakati kulisemekana wanakatwa vichwa, walitoa vilema. Walitoa vilema. Lakini wewe uko nayo. Wewe huna kilemba, uko na kilemba cha roho. Vumilia mpaka dakika ya mwisho. Na usione mambo mengine na huku na huku inaweza kukutoa katika utakatifu wa Mungu. Urelax kwa Bwana, uvumilie kwa Mungu. Na ukijua kwamba majira yote umeitwa, siku moja utakuwa mshindi in the name of Jesus. Umefika wapi? Umefika 25. Umefika 25. Toma 26.
Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Na mupate tena, Paulo anasema ya kwamba akinenea makanisa, na mupate tena fahamu yenu. Bwana asifiwe sana.
Wapate tena fahamu zao kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Na mupate fahamu zenu tena, na ndipo mkaweze kutoka katika mtego wa Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mfahamu mumeitwa. Mfahamu nyinyi ni watumishi. Mfahamu nyinyi kuna mahali mtaenda. Si hapa itamalizia. Kuna mbinguni, na mnapojua hivyo mtaondokea mitego ya Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtaondokea mitego ya nini? Ya Ibilisi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuwa na fahamu, uondokee mtego wa Ibilisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unapokuwa na fahamu na uvumilivu, wewe utakuwa mwanafunzi mzuri. Na mwanafunzi mzuri ni ule uvumilia. Hata boma zetu hatuvumilii vile wanaume hawa ni wazuri. Hawa ni minyama. Hata ule nataka kuelewa sahi, nataka kuambia ni minyama. Si ati vile atakwambia ati nakupenda leo. I love you. Nataka kipendo kila saa. Okay. Kuna siku atakuinukia kwambia, "Hey, mimi ni simba." Bwana asifiwe sana. Lakini unapokuwa na uvumilivu katika hiyo simba, mtajenga boma. Bwana asifiwe sana. Na mkimaliza kazi ya dunia, mtavalishwa taji ya uzima wa milele. Kwa hivyo mimi single mother mko hapa, mnatafuta wanaume wapole. Hakuna mwanaume mpole, ni kujifanya. Chukua simba yako ukae nayo mpaka Yesu arudi na uvumilie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Rugemeni. Kile kiko ni mtu achukue mtu akaende kwa nyumba, wavumiliane. Weakness yangu chukua na mimi nichukue yangu. Na ndipo namwambia Wakristiani wa hapa, chukueni weakness yangu yote. Ona mwakorwo njaragia muno, ngwĩrai weakness na niĩ ngwĩ cianyu. Ai komotare we nacio ona niĩ ndĩna. Na tukishughuliania weakness, ubebe yangu na mimi ni bebe yako, bibi yako bebe yako, na wewe ubebe yako mwanaume, na mai boma itasimama. Na Yesu akirudi dunia, taji ya uzima wa milele utapokea. Uga amen. Gũtirĩ mũndũ mwega ũkahenio kũrĩ maguta kana mũndũrũme mũkarange kana mũtumia mũkarange, wote ni sawa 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 sawa. Kila kitu ni kuvumilia, na ndipo Paulo akasema ya kwamba mvumiliane, muwe na utulivu, na kwamba ijengwe na mkono wa kupigana. Hata kanisa hii hatutapigana, ni kujenga na maombi na uvumilivu. Sharidi ukinikosea nakwambia sister, Sharidi umenikosea, naona niambia Bwana sasa sana. Haleluya. Na nataka kuambia watumishi wa Mungu hapa, nyinyi mumeolewa na nyinyi mumeoa. Hakuna mtu hawezi sema pole kwa ndoa. Mkitaka kuona taji ya uzima wa milele, lazima muwe na pole. My dear, sorry. Pole Sweetheart. Sorry? Sorry? Twĩ hamwe. Haleluya. Ukitaka kuini mboma ishinde mpaka Yesu secretary, hata ule atakuja wako hajakarangwa, anakaa George ama awe ni mbaya, lakini unapovumilia, hata ikiwa ni simba, simba inavumiliwa. Amen, haleluya. Na ni vizuri ukajua mtu wako anazikagwa wapi akavumilia. Kiwa anazikagwa hapa nyuma, msike nyu umogo watho akahore akora akora wa kuinia utukure ndoya winie unavumilia. Na usiende ukiambia watu mimi wangu nalalanga nikimwimbisha. Keep quiet. Wewe vumilia yako mpaka Yesu afanye nini? Akuje akupe taji ya uzima wapi? Mbele. Bwana asifiwe sana. Vile tunavumilia boma zetu mpaka tukiamini nyikenjerwo mbwi kwa muthuri wakwa, nyikitanyolewa nywele kwa msa wangu, hivyo ndivyo tuseme hata kwa Mungu. Nĩguo tukenjerwo kĩ mbui kwa Ngai ndiku ndikuma kwa Ngai ona ciathira kara kwa Mungu sitoki. Amen. Na nyinyi mnatarajia kutoka, msitoke kwa Mungu, mvumilie, mkae kwa Mungu. Hata ikiwa kanisa inatoa sana, usijali, toa kile uko nazo. Yeah. Wengine wanatoka kanisa wakisema ndio inatoa. Hakuna mali utoi. Enda mwaki utajipata. Enda mwaki chembe. Tariuge mami nyukure mathoma. Mami tacha basi. Wewe unatoka hapa ndio tunatoa. Lazima uende utoe. Wapisie. Wapisie nĩ ũgũkora ona mwaki nĩ mũingĩ gũkĩra wako. Afadhali gũkwĩithanagia na arĩa angĩ. Ta rĩu secretary witũ nĩ ekũruta 5,000. Ehererie. Secretary wetu aruta ithano rĩ. Tasikiza vizuri. Hapa kwetu ni kuzuri. Secretary wetu akitoa tano, tiarĩndĩ aruta ngiri, akaithwo no rĩao. Gũtirĩ mũndũ ũkamenya. Auga amen. Kũrĩa mwaki nĩ ibuku na kandi warutire rĩ no kaitagwo ndeni. We member number 4. Uko na deni ya kulipa nyumba ya church. Ama nikuja nikuzote. Bwana asifiwe sana. Ndenda gukora atia gutiri kundu kwega. Vumilia mahali ulipo. Haleluya. Haleluya. Vumilia mahali huko. Na Mungu atakukujia hapo. Niĩ ndikiuma kwa Ngai. Kwa Ngai ni kwega. Kwa Mungu ni kuzuri. Yes, kwani ni wapi unaweza ona watoto wa smart hivi? Andũ aya athaka mũno. Ani na ũkomoka na gũkũ mbere ũkoyaga andũ na gũkũ mbere. Andũ aya athaka mũno. Very beautiful girls. Na man. Handsome man. Kanitha we handsome man and beautiful girls. Ũgoka mbere ũgacandũra maitho. Tondũ nĩ andũ ega. Hakuna mahali unaweza enda isipokuwa kwa Mungu. Ukienda kilabu utakuta toto twa kumi kumi. Oh. No gũkũ. Yes. Mundu ũngĩhe worege. Na nĩ ngwĩra airĩtu akwa makiuga niĩ ndigũthambia mũndũ. Thiĩ mũgathambie tafadhali. Mathambie gũtirĩ. Bwana asifiwe. Niĩ woya ũrote gũthambia ũtha. Niĩ ngwĩra airĩtu akwa makĩnjĩra niĩ Bishop ndigũthambia mũndũ rĩ, thiĩ ũkathambie rĩngĩ. Kaũndũ kau nĩko karamenyera. Niĩ ndigũthambia no nginya mũthambie. Mũkuoya mũthambie. Ũrĩa mũthambie na mwene. Mũgatha? Warora mũno andũ aya ũrona mathakarĩte ũguo mena ene. Ũguo mũndũ ene. Ndũthiĩ ũgarote na mwene ũrora nyũ mũng'arĩ. Mũthambie. Wa mũthambia onake nĩegwĩka atĩa? Nĩekũthera. No muone gacati ta gaka pita nako. Ona kwamba mũng'ang'i utajua ni wa mng'are. Simama pita uone vile utakuwa smart. Hata kama umetoka kwa mng'are. Angalia. Sasa utatoa mwingine wapi yule ameng'ara na ni mwenyewe wa mwenyewe? Ni wapi? Chukua huko kwa papa walishindwa. Ukuje utengeneze na upatie chakula na avocado. Eh? Na kule mandazi nane. Kele. Unasema ati hakuna. Hey, wacha niwafundishe watoto wangu. Hakuna, hawa wameng'ara wako na wenyewe. Na wakiuza utaonyeshwa. Sasa vizuri unaenda kule kwa mng'aro utaime. Utaime mtu akitoka akiwa etagwo Kamau.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Hata hawa ni kuoshwa walikuwa bure, walikuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya Mungu walivumilia, wakawaoza, wakawapenda, akawamisi, akawaombea. Bwana asifiwe sana. Akakuwa kitu kizuri vile kili hivyo. Nilikuwa ninaangalia kabisa Charity. Nilikuwa ninacheka tukiwa na Joki. Kabisa ka Charity ukiangalia kakiwa kasichana kakiacha kuja hapa. Kahana oro uguo kamuti. Kamuti oro uguo karathi kanitha. Ati riu Charity na nyama. Praise the Lord. God bless you, Charity. Na tekwa hey, nikomere kuvumilia secretary, si ati bwanake ni mzuri hata mkimwona hapo, secretary ni mbaya. Lakini anavumilia na ndio naona kuna nyama. Kwa sababu ya alijua. Na vile alijua secretary hataki kumkanya. Ukijua mtu wako, wacha kumkanyanga. Vibaya ni unajua mtu hataki na unampatia yeye hataki. Ndio mirigo murume guo ruraya. No tige kwerwaria. Ngai akũrathime ciarĩndĩ. Ũrĩa mĩrigo ya Baranja nĩyũkĩte tũrĩe. Nĩ werwaririe hau. Ati ndingĩrwara Baranja. Siwezi kubali. Bwana yangu akiwa Baranja. Ndi ona ona mũrimũ ũngĩũka kwa ndine mũrwaru mũthuri wakwa Baranja mbia cia Baranja ikiroka. Tondu nĩkĩ? Kwanathire wiki igĩrĩ gwĩka atĩa kũthũkũma oke na mbia. Rĩu nawe wĩrwaririe ũrĩrĩ. Ũkĩra na ũcangamũke. Nĩ mbeca cia Baranja ciũkĩte cia Isiraeli no ũrarĩre na ndũthirĩtie cia Baranja nĩ ciũkĩte ũragio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na nĩkũgeraga rĩa biũ. Wathambirie secretary. Kana kaũndũ kahana ũguo kahana. Andũ aya maumĩte kũnene mũno tũgũka kuona. Ona wate maumĩte ya nĩ mweri mbona kũthambirie. Ona gatureka ũrona mũtungu ũngĩmwona kabisa gake akĩikia ticha kana gaka mũndũ karaiguĩrwo tha rĩu nĩ tugo. Nĩgũtha na kũmĩrĩria. Wona kwa mũkare mwĩkamba mũrene kanesa oka nesa. Mwarigana na ruo kamwe na kuongea Kiswahili. Praise the Lord. Na unavumilia. Angalia sasa kwa mũndũ ũngĩmũruta haha. Nĩ rimo. Yes, tondu wa ũbumiri. Lakini ũrekarĩra gĩtĩ ta mũndũ ũrora rĩ. Ndwĩkare wega na ũmĩrĩrie kwa Ngai na kũrĩa Ngai akwenda ũmĩrĩ. Yes. Ũmaigua Njoki. Mũthiĩ mũthambie. Na mwathambia nĩ mũkwananga. Ngai ũcio mũthambie ena mwe. Nĩguo. Praise the Lord. No ũcio watere no ũgocwo nĩ wĩke athambie. Kwani ni nini? Kuna mtu ana wake. Kwa hivyo hapa ni kwa Mungu, kae na mturi, na mtulie. Na mahali huko panafaa. Bwana sasa sana. Mahali huko panafaa. Usione mwingine anakuambia akuvai. Jabi, umevumilia Pastor Mugo. Alikororaya. Na sasa hiyo ni msana wa kwikara wakiriraga tiga kumaka. Maitho ni magikinya mwisho mathi. Muthuri wake goka na mbumbu ya mbeca. Akikuja mbumbu ya mbeca wanunue plot kwa mundu gakana take. Niki kira kugia ndumiririe we. No tige kumaka. Yes. Rĩrĩa twathiaga mwĩki magũrũ tũgĩũka kanitha rĩ, thaa ici no ũthiĩ magũrũ. Thaa ici no ũthiĩ magũrũ. Ndũngĩthiĩ magũrũ, wĩ mũrathime. Ũcenjagia nguo wiki o wiki. Nĩkĩ mwĩ mũrathaka na Ngai ũru? Kwa Ngai no kumi mwisho, na tukae kwa Mungu kanisa, na tuvumilie kwa Mungu, na Bwana atatubariki. Na nimefurahi sana kwa sababu kuna wasichana wangu wawili hapa, members masingo mother, wameniambia wamepata watu na wataniletea. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana kote kuthambia mwana wakwa thambia. Bora ni mũndũ ũraruru na ndukanere mũndũ ũtararuruma. Mũndũ nĩ kĩ? Nĩ mũgambo. Bora ũndere mũndũ ũguo. Ngai amũrathime mwĩ mũrandehera. Thi mũtiramenya. Mwĩ mũrandehera arũme agana. Ngai amũrathime. Katiguo? Ũcio nĩwe Ngai agũthure. Athurĩte. Mũmarehe.
Anishe mukakae mukule matunda ya Yesu. Na Biblia uge eri ni era gukira umwe. Urekara wi umwe niki? Kuu ni kwiya watho wa Ngai na gutigana na niĩ. Kuu ni kwiya watho wao wa Ngai. Biblia ni iraugire gutigana na niĩ. Biblia ikiuga atia? Andu ene nĩ tondu nginyagia ũrĩa ũingĩrĩkaga atia? Nĩ wega Martini nĩ kũgĩa mũtumia wĩ mũnini wĩna mĩaka 20. Tia ici ndũngĩrĩ mũtungu ũguo mwana wakwa ũngĩnjĩte. No tondũ nĩwonire mũndũ ũrĩa ũkũbatiĩ wegego rĩaku nĩkĩo ũranora nginyagia ngingo. Tondũ ndũrĩ stress njagi wakwa wonawe baba Ngai akuoa igego rĩaku ndũkae mũgũrũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwĩna kavideo ndĩronire nyine thia TikTok na mwanyona ndĩ wa TikTok. Rĩu kavideo kamwe ndĩronire mũhiki areka rĩrĩ areka ũhiki no mũthuri wake Ngai wakwa nĩ mũronire kavideo kau kakuĩtwo keba kana kuonio gaka tarete mwana ũcio nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia tare mwana ũcio mũkua tarekei ndĩmuonie ma ndũre kana kamwe hau jameni nĩ muonieni mwathani Ngai nake Ngai nĩageraga ngero Ngai witũ ĩ rĩu rĩ mũhiki rĩ ndareka na gatacia kana nĩ tureco tarũgama mũrembo rũgama rĩu kamatinia bokue mũthuri rĩu ũyũ nĩ mũhiki ũreka ũhiki na gaka rĩ reke nguonie gaka nĩko kamũce gake nĩwona rĩu mũndũ ũyũ no gaka aronia ireke imorora rĩu ndona rĩ arũme nĩ nyamũ rĩu rĩ gaka na nĩ andũ ega mũno rĩu gaka nĩko gakĩ kamũthuri nake ũyũ nĩ weũ mũtumia naye na neti rĩu kua mũthuri ũmũnengere nona hivyo secretary amefanya ndivyo alifanya mume wake. Nĩmũronire kaũndũ kau na arĩ na nguo cia pinki nĩmũronire Ngai ũrĩa ũronire nĩekire no kwenekĩrwo mũthuri ũguo nĩguo aroire mũthuri wake meganane magũrũ gũkũ tirĩ gũkũ ti kĩndũ akwa mũthuri nĩ ũrĩkũ na mũkici arika kũmera nona mũthuri nĩkĩ nĩ thauti ruga thauti tigana nĩ secretary Ngai akũrathime mũthuri nĩ thau tigana na magũrũ magũrũ matirĩ wĩ ũratinda ũkĩmereria magũrũ make bora na thau nĩguo mũtinona mũtinona ikagira imwonage vikĩrĩa Sasa kuna mwingine mnaona sana na matiti na kiremba kamuthuri wake atina magũrũ karathi ũguo nĩ muonire thĩno tigana nayo Ngai arotũiguĩra tũtũre kwa Ngai na tũtũre twendanĩte. Bwana asifiwe sana. Na twatũra kwa Ngai twendanĩte matuku mothe marĩa tũgũtũra Ngai witũ atũrathimĩte na atwĩkĩte wega. Koguo wakati ile Mungu alikupangia hii ni yako, hii ni yako. Kwanza kushinda ukileta story mingi. Vumilieni kwa Mungu na muwe na utulivu, na mnapokuwa na utulivu, naye Mungu wa mbinguni atawabariki, atawainua, atawatenda mema, atawafanikisha na mtaishi mkiona Mungu katika maisha yenu. Asanteni, saa 6 imefika. Ni saa 6 imefika, ninaomba kuacha hapo. Asante tena, tutaokoka. Saa hiyo ingine tuokoke. Tukishaokoka hapo pengine nitawaambia ile dhabihu tutafanya. Sema amen. Sema amen. Na kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi, kila mtu asikilie imani yake. Tuko pamoja? Kila mtu asikilie imani. Na tunaposikilia imani zetu, mafanikio ya Bwana itakuwa pamoja nasi, na mwelekeo tutaona Mungu akitenda mema. Maliza na Zaburi 91 pastor. Ni paliana Kamero ndio Sunday tuokoke, Sunday nyingine tuokoke. Kwa hivyo katika hii Sunday na wahomba Kwa sababu Mungu alisema tuombe ombi ya toba siku tatu ama Sunday tatu. Mtaniradhia hadhi, msiongee wachungaji wangu, sina ubaya kusalimiana, mtasalimiana tu peke yake. Tena tuimbe tuende nyumbani, tena Sunday tukuje msalimiane, tuimbe tuende nyumbani, tena Sunday tusalimiane, mpaka siku nyingine ndio mtaingia katika ibada ya kuhubiri. Kwa hivyo mnikubalie hizi wiki tatu tuwe na wokovu wa kila siku toba, tunapofanya toba na kusoma Zaburi 51, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Tusome hiyo kitabu nimalize nayo, na ndipo saa 7:30 tumalize ibada.
51.
Zaburi 91.
Kuanzia mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Soma 17 inasemaje?
Mstari wa 17.
Aina. Sorry, 11, sorry. Hebu niangalie 11. 11 iko nayo. Hebu soma.
Kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Na kwa sababu Daudi anasema ya kwamba na kwa sababu kwa njia sahihi tumekubali wokovu na tumefanya toba na tumekubali kurudia Mungu kama vile Roho wa Mungu alisema sisi zote kanisa tufanye ombi ya toba ndipo tumrudie kwa mioyo ya unyenyekevu. Biblia inasema ya kwamba tena Mungu ataagiza nini?
Malaika zake wakulinde,
Na kwa sababu tumekubali kurudi kwake vile Roho wa Mungu alisema, na mjakataa kanisa. Ingekuwa mkutaka mngekataa, lakini kwa sababu Roho wa Mungu alisema turudi kwake zote, na sasa mmekubali. Amesema ya kwamba akinena kupitia Zaburi, Daudi akiongea akasema ataagiza malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
akulinde katika njia zako zote, kwa sababu umepokea kitu kingine kipya kutoka siku ya leo. Atakuangazia malaika akuelekeze.
Amen. Mikononi mwao
Mikononi mwao watakuchukua hao malaika,
watakuchukua, usije ukajikwaa mguu
usije ukagongwa mguu wako katika jiwe.
katika jiwe.
Mtumishi barikiwa.
Amen.
Bwana akutukuze. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni atawatumia malaika, atawainua katika hii salvation, atawainua katika safari zenu, ataenda na nyinyi wokovu wenu, atatembea na nyinyi, na jiwe haitawagonga mpaka Yesu akuje awape tanzi ya uzima wa milele. Tauga amen. Haleluya. Malaika wa Bwana ule ameangaziwa kwa njia leo, mpokelee, akulinde, akuongoze mpaka siku ile Yesu atakayerudi hapa dunia. Auga amesema Ngai witũ ndetĩkĩra ũringwo nĩ ihiga ona rĩrĩkũ. Mahiga nĩ maingĩ, mahiga nĩ makũgwacwo, mahiga nĩ makũhũrwo, mahiga nĩ makũnyũrũrio, mawe ni ya kufanyiwa madharau. Unajua hata sisi wachungaji tunafanyia kwa madharau, unasikia kulia na msirika. Kwani hujaiona? Lakini Biblia imetuambia kwamba Mungu atatutumia malaika, huyu atatuongoza, huyu atatuelekeza mpaka mahali tutakayefika, na kuna jiwe itaikutwasa miguu. Tauga amen. No mũthĩ Ngai arĩ gũkũ kũndũ gũkũ. Mwarimũ ndakwĩrire kwĩ mũthenya ũkarũgama ũtarĩ gĩtĩ, nĩ wetĩkia. No wĩkarĩre gĩkĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩrire mũthenya ũmwe mũthenya malaika anaweza kunichukua hivi anipeleke London, anipeleke UK. Nikahubiri. Ticha, umeona sasa umesimama bila kiti. Ngai no eke ũndũ wo? Ruga amen. Mungu anaweza tumia malaika akuchukue akupeleke in your destiny anytime. O hĩndĩ yothe kĩũndũ no gĩkĩke. Na nĩkĩo Irũngũ araugire atĩrĩ, kĩũndũ no gĩkĩ. Ndĩrenda ũnjethere rwĩmbo rũinaga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩrenda kũina nengere microphone ĩno. Atĩ tare. Na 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 aielekwe. Ndoto yangu baba haisuiriki. Niwekee hiyo wimbo huyu afurahi. Mnajua hiyo wimbo ya Masai?
Hiyo ndio nataka kuimba. Niwekeni hiyo wimbo. Nataka kuimba hiyo wimbo nipeane microphone. Kwa sababu najua kwamba tumeangaziwa malaika atuelekeze, atufikishe na miguu yetu hii haitagongwa na jiwe. Amen. Rekei rwimbo rũu. Maono yangu haisuiriki, maono ya hii kanisa haisuiriki. Mutikĩnjĩkĩre rwĩmbo Ngai. Martin tuthie na ihenya baba. Ni nani anajua huyo mzee anaimba kama Masai? Maono yangu haisuiriki. Alisema Isaia na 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 na. Mahali nime hebu leta, ni nani huyo? Hebu leta hiyo chokini nimesema. Ni nani ako na hiyo nini? Kuna maono yangu haisuiriki. Mumasai ameimba hiyo kitu. Maono yangu, Pastor John, wewe ndio unajua nyimbo. Leta Martin. Maono yangu haisuiriki. Na Mungu ametuangazia malaika. Ule ataenda na sisi mpaka Yesu arudi. Mwangi, gutire gutira kanitha ringi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Woka mũthenya mwega wa kũhonoka. Umenye Mwangi wĩ mũhonoku. Uga amen. Uga amen. Kwa sababu Mungu ametumia malaika atuelekeze, atufikishe mpaka kwa mahali anataka. Ndio. Enda uweke hiyo niimbe. Ah, kwani ni nini? Enda uniwekee na weke volume kubwa. Maono yangu haizuiliki. Ah, kwani ni nini? Malaika tumetumiwa. Na huyu malaika tumetumiwa ndiye atatulinda katika wokovu wetu. Na tumelindwa mpaka Yesu arudi, hatuna taji ya uzima milele. No ni kwa hawa ndawe kana gũkũ thĩ no Yesu oka mũtige. Kuna mtu ako na haja kukaa hapa. Sisi sote tunaelekea wapi? Pokea huyo malaika kulinde. Pokea huyo malaika kuongozage. Pokea malaika kununguniange. Pokea huyo malaika kuelekezange. Pokea malaika kuinuiwe. Pokea huyo malaika kuonyeshange dhambi. Na ndũgetĩkĩre gũgakinya harĩa horu auga atĩrĩrĩ ona iga rĩtigakũringa. Gaceri, ũngĩaga gũkena na kwa Ngai ndũgakena tene na tene. No nginya ũkene Gaceri. Nĩmenda rĩu tuine na ũkire tuine nawe tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwakwa nĩguo ndĩreguire nyine na ndegwo nĩ Ngai ndĩ kĩrĩma ndĩruine tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũcuia maono yangu. Na weka volume baba, twende.
Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
Aya. Eni.
Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
Oh yeah. Hey.
Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
Oh yeah.
Mungu alizungumza na Yusufu kwa ndoto, akamwambia Yusufu, wewe kesho utatawala.
Oh. Aya.
Yusufu akaona ngoja waambie ndugu zake ili aone kama watafurahia ndoto hii.
Oi. Oi. Haya.
Akawaita akawaambia, ndugu, sikilizeni, nimeota mifupa yenu ikinisujudia.
Hey. Ndio.
Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo.
Wakupenda.
Yusufu akawaambia, sikilizeni tena hii, nimeota nyota 11 ikinisujudia.
Sikiliza. Sikilizeni.
Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo, wakawaza mawazo mabaya kuhusu Yusufu, lakini Mungu kawaza mema kuhusu Yusufu.
Oye. Ndio.
Sikiliza mpendwa, kwa jina la Yesu, usikubali mtu auwe ndoto yako.
Kwa jina la Yesu.
Kama yeye hawezi, basi wewe unaweza.
Usikubali.
Maana hiyo ndoto yako imebeba kesho yako, hiyo ndoto yako imebeba uchumi yako, hiyo ndoto yako imebeba heshima yako, hiyo ndoto yako imebeba huduma yako, hiyo ndoto yako imebeba malengo yako, hiyo ndoto yako imebeba majira yako, hiyo ndoto yako imebeba kesho ya mtu ya Mungu.
Utina thina.
Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.